Lakini hakuna atakayeishi milele. Kila mtu ana siku yake ya kuja na ana siku yake ya kuondoka, ana namna yake ya kuondoka. Mwenzetu ametangulia, sisi tumwombee mapumziko mema, tumwombee Mwenyezi Mungu amjalie pepo.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndugu viongozi, Baba Paroko, sikujiandaa kwa kweli kusema, lakini baadaye nimepewa nafasi ya kusema, ngoja niseme tu. Mimi nimefahamu marehemu kwa muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye umoja wa vijana. Mimi nilikuwa kijana active sana kwenye Youth League, na William tulikuwa naye, baadaye tukawa naye kwenye uongozi wa umoja wa vijana, baadaye tukakutana kwenye bunge, tukakutana kwenye serikali. Katika kipindi changu amenisaidia katika nafasi mbalimbali, kuwa mkoa, waziri, amenisaidia tukiwa wote kwenye chama kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mjumbe wa kamati kuu, kamati ya maadili ya chama. Kipindi changu ndio nilimteua kujiunga na ile kamati. Na kwanza alikuwa mtu rahimu, alikuwa mtu anayependa kufanya kazi. Ukimwagiza kitu anajisikia vizuri kwamba ameagizwa, na anajisikia vizuri kwamba anatoa taarifa ya kazi uliyomtuma ameifanyaje. Kwa hiyo sikushangaa rais alipomteua kuwa mshauri wake, sikushangaa rais alipomteua kuwa waziri. Kwa hiyo taifa limepoteza mmoja wa watu wake mahiri, wazalendo wa kweli, waliojitolea kwa ajili ya nchi yetu na maendeleo ya watu wake. Kwa familia, Mama Lukuvi na mke wangu Bi Salma ni marafiki wa karibu. Norbert na wanangu Ali na Alifa ni marafiki wa karibu. Kwa hiyo kwangu mimi kifamilia tumepoteza mmoja wa wenzetu. Kitaifa tumepoteza mmoja wa viongozi mahiri, lakini hakuna atakayeishi milele. Kila mtu ana siku yake ya kuja na ana siku yake ya kuondoka, ana namna yake ya kuondoka. Mwenzetu ametangulia, sisi tumwombee mapumziko mema, tumwombee Mwenyezi Mungu amjalie pepo siku hiyo ya Kiyama. Asante sana, nawashukuruni sana.
Asante sana Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimwalike